Nimejifunza wanaosimamia ujenzi mmeacha kila kitu kijiendeshe kinavyoweza. Kama baada nyewe kuleta fedha mlilala, linaloendelea liendelee. Sasa DMO na mkurugenzi nawapa kuanzia sasa mpaka mwisho wa mwezi mmalize OPD. OPD ikimaliza kituo kianze kazi. Wananchi hawa wanahitaji hii huduma. Wakati huo tukiendelea kumaliza majengo mengine. Tukishamaliza OPD, manake mkurugenzi sasa inabidi upeleke taarifa TAMISEMI ili sasa utafute vifaa tiba kwa ajili ya wodi ya kina mama. Lakini muhimu sana tarehe 1 mwezi wa 7 OPD iwe imefanyaje? Tunavyoiacha kituo hiki muda mrefu kinachakaa, hata upya wake hautoonekana. Maelewa mkurugenzi? Naomba usimamie jambo hili, tuhakikishe kwa sababu nimeona milango ipo, umeme umeshaingiza, maji yapo, hakikisha hii ianze. Ikishaanza ndio tuanze kufuata kitu kimoja kimoja tuvimalize vyote. La pili, ni matarajio yangu kwenye bajeti yako ya mwaka 2023/24 umeweka fedha kwa ajili ya umalizaji wa maeneo machache yaliyobaki. Sababu serikali imeleta fedha nyingi sana, zaidi ya milioni 500. Hela za tozo na Rais Samia, ya mkopo wa World Bank, yote ni hela zimekuja hapa kwa ajili ya nini? Ya maendeleo ya watu wa Sanza. Sasa haiwezekani tunajenga afu wote hatuoni kama kinachoendelea tunyamaze, haiwezekani. Kwa hiyo nikuombe sana mkurugenzi. Ni matarajio yangu umeweka fedha, kama hela ya ndani weka hela ya ndani ili tumalize kituo kianze kazi. Ameniambia hapa daktari anaweza kutafuta vifaa vya kuanzia angalau OPD ifanyaje? Yes. Kusimamia mje hapa wamalize milango, tufanye usafi wa kutosha ili tuanze na OPD. Baada ya OPD tutaenda sasa theater, baadaye tutakwenda wodi ya kina mama mpaka tutamaliza maeneo yote yaliyobaki. Lakini muhimu sana mkurugenzi, hili jambo ulisimamie wewe na DMO. Fedha zilizowekwa hapa ni nyingi, watu wanataka kuiona hii huduma, hawapendi haya majengo, wanataka kuona nini? Na huku ni mbali. Kwa naomba tarehe 1 mwezi wa 7 DMO tuwe tumeanza kutoa huduma za wagonjwa wa nje. Mwenyekiti wa halmashauri, simamieni kituo kianze kazi.
Nimekuelewa. Sawa.
Nimeona vituo vingine huko hawakusubiri mpaka wamalize majengo yote.
Yote.
Muhimu ni OPD. Muhimu namba 2 ni wodi ya kina mama wanaojifungua. Then ndio tufuate vitu vingine. Mapungufu muyaandikie. Haiwezekani kwamba hela hazitoshi, zimeisha, afu tunyamaze. Tumeshawekeza tayari. Kama tumewekeza lazima tumalize. Kwa naombeni mliandikie, lakini ili muweze kuliandikia vizuri, take stock. Mjue kilichopo, kilichofanyika, kilichobaki na gharama zake. Watu kiulizana hapa tunahitaji shilingi ngapi? Hamna anayeweza kujibu hapa. Kwa sababu ni vizuri tuende jengo moja liishe complete, mnafuata la pili complete, na hii ya kujenga huko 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 unaweza kumaliza kwenye majengo mwanzo. Na hii ndio tujifunze. Sababu tunafanya kwa force account. Kwanza tujenge mpaka tupaue. Tunapokuja kwenye finishing tuende jengo moja baada ya jingine. Tujue hili moja limefanyaje? Limekwisha 100%. La pili limekwisha 100% kulingana na umuhimu wa hayo majengo. Kwa kama tunajenga kituo cha afya, ukishamaliza OPD, ukamaliza maabara, ukamaliza ward ya kina mama na watoto, hata kule kwingine hujafanya, mtu anakuelewa kwamba already tuna sehemu ambazo tukatoa service vizuri, then tunatafuta fedha kumalizia kwingine. Kinachotokea nyie, nilichojifunza wenzangu, kila kitu mnafanya nusu nusu, matokeo yake hatuwezi kuanza sababu kote hatujafanya. Sababu mwenyewe tumeipata kwenye miradi mingi ambayo tunaipitia. Kwa lazima tujiulize, tukianza tujenge majengo yote, yes yawepo. Kwenye finishing ndio penye ujanja hapo. Anza cha kwanza kinachohitajika, fuata cha pili, fuata cha tatu, ili ikiwezekana huduma zifanyeje? Zianze. Tusifanye kila sehemu tumefika asilimia 80, asilimia 90, asilimia 70, matokeo yake kuanza inakuwa ngumu sana. Kwa hiyo niombe sana mkurugenzi, rudi hapa, ujue vitu vilivyopo, uhakikishe milango inawekwa, kila kilichopo kiingie hapa, ujue kilichobaki ni nini, ukitengenezee gharama zake, ukiandikia. Tumeelewana jamani? Lakini OPD hii naomba ianze tarehe 1 mwezi wa 7.